Listi mpya ya wasanii wa Afrika wenye magari ya kifahari imekwisha toka na time hii hapa ipo mikononi mwangu mimi hapa Mr. Top 10 wa Top 10 Countdown ya The Third TV. So mimi nataka nikusanue ama nikumwagie listi hii kuanzia msanii namba 1 mpaka namba 10, lakini ujue tu katika listi hii tunao pia wasanii wetu hapa wa kibongobongo wakiongozwa na Diamond Platnumz ambaye amewaburuza wasanii wengi sana wakubwa hapa Afrika unaowafahamu wewe, ikiwemo akina Davido na kadhalika. So tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza. Okay, tudondoke katika listi yetu na kama kawaida tunaanza na namba 10 kisha mdogo mdogo tuna drop mpaka namba 1. Okay? E bana, namba 10 imekamatwa na AKA. Yo, AKA ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwa upande wa burudani ya muziki, hiyo tunafahamu. So mimi nataka nikusanue aina ya magari ambayo alokuwa nayo AKA na thamani yake. Gari ya kwanza ya kifahari anayomiliki AKA ni BMW White i8. Hii ina thamani ya USD 148,495. Lakini hajaishia hapo. AKA pia ana blue BMW X6, gari ya kifahari kweli kweli pia yenye gharama ya shilingi USD 108,600. Anamiliki pia BMW ya 2016 X6. Hii ina gharama ya USD 81,700. Lakini pia ana Volkswagen ambayo gharama yake ni dola za Kimarekani 41,030. Na kiujumla hapo ukitafuta toto ya gari zote hizo za AKA thamani yake utapata ni dola za Kimarekani 375,825. Mkwanja mrefu kweli kweli. Yeah, so huyo ni AKA ambaye ametufungulia list yetu. Okay, so tutazame namba 9 ambayo namba 9 imekwenda kwake Don Jazzy. Don Jazzy bana pia naye ni moja kati ya msanii ambaye anaumiza kinoma, anafanya poa. Yeah, okay, nadhani tutakubaliana bana. Naye pia ana magari mengi sana ya kifahari, lakini gari lenye thamani zaidi kwa Don Jazzy ni gari aina ya Bentley Continental Flying Spur. Hili gharama yake ni dola za Kimarekani 198,725. Ni moja kati ya magari ya kifahari kweli kweli. Lakini pia ana Lexus LX 570. Hii gharama yake ni 86,530 USD, yani dola za Kimarekani. Pia anayo Toyota Prado yenye thamani ya dola za Kimarekani 56,900. Pia Don Jazzy na Mercedes Benz G-Wagon, hii thamani yake pia ni dola za Kimarekani 131,750. Ujumla ya gharama ya hizo ndinga zote za Don Jazzy utapata ni 474,305 USD. Pesa ndefu kweli kweli. Don Jazzy katika nafasi ya pili. Right. Nafasi ya 9. Okay, na nafasi ya 8 imekwenda kwake Patoranking all the way from Nigeria. So Patoranking naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wana ngoma nyingi sana kali na wanafanya poa sana all over the world. Patoranking muziki wake ni internationally. Na pia huyu ana gari nyingi tu zenye thamani kubwa sana, lakini gari ya kwanza ya kifahari inayomilikiwa na Patoranking, hii gari yenye thamani kubwa zaidi ni gari aina ya Mercedes Benz G-Wagon ambayo gharama yake ni USD 156,450. Hizo ni dola za Kimarekani, mkwanja mrefu. Lakini pia na Mercedes Benz G55 gharama yake ni 132,750 USD. Lakini pia ana Porsche hii 911 na gharama yake ni dola za Kimarekani 114,000. Yeah, so lakini pia ana Porsche Boxster, hii gharama yake ni dola za Kimarekani 62,600. Ila pia ana Range Rover ya 2014 SUV, gharama yake ni dola za Kimarekani 42,000. So huyo ni Patoranking ambaye naye pia utagundua kwamba muziki wake unamlipa vizuri. That's why pia amekuwa na uwezo wa kumiliki ndinga za kifahari kaa hizo hapo, na toto ukijumlisha hapo utapata ni 506,800 USD. Hizo ni dola za Kimarekani, si kitoto. Wa saba ni Tiwa Savage. Tiwa bwana, yeye ana Rolls Royce Phantom ambayo gharama yake ni 450,000 USD, lakini pia ana Bentley Bentayga ambayo gharama yake ni dola za Kimarekani 193,400, lakini pia na Mercedes Benz Sprinter ambayo gharama yake ni 38,300 USD, ambayo total cost unapata ni 681,700, yani kiujumla ni dola za Kimarekani 681,700, mkwanja mrefu sana. Okay, so huyo ni Tiwa Savage na mwingine ambaye ni wa sita ni Wizkid Dayo, right? Wizkid bana, yeye pia ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye game, lakini pia ana utajiri wa kutisha sana. Gari yake ya thamani kubwa zaidi, anamiliki ndinga ya kifahari aina ya Bentley car. Hii gharama yake ni dola za Kimarekani 202,500, lakini pia ana Mercedes Benz 2012, yani ya mwaka 2012, Mercedes Benz 2012 Compressor Vehicle, gharama yake ni dola za Kimarekani 35,675. Ana BMW X6, gharama yake ni dola za Kimarekani 67,350. Ana Hyundai Sonata yenye gharama ya dola za Kimarekani 24,350, lakini pia ana Porsche Panamera ambayo gharama yake ni dola za Kimarekani 88,400. Ana Lamborghini Prime X2, gharama yake ni dola za Kimarekani 327,838. Jumla ya gharama ya gari zake zote hizo ni 700,746,113 USD. So huyo ni Wizkid Dayo katika nafasi ya sita. Nafasi ya tano imekwenda kwa Mwamba Sarkodie. E bana, Sarkodie yeye ana ndinga nyingi tu pia za kifahari, lakini ya kwanza ni Mercedes Benz S550 hii, I mean S550. Hii gharama yake ni dola za Kimarekani 110,100. Lakini ana Rolls Royce Phantom, gharama yake ni dola za Kimarekani 460,000. Ana Range Rover Vogue, gharama yake ni dola za Kimarekani 108,400. Ana Mercedes Benz G63 ya 2017, gharama yake ni dola za Kimarekani 123,000, na jumla utapata 802,500 USD, dola za Kimarekani. Noma. Burna Boy ndo msanii wa nne ambaye huyu naye pia ana ndinga nyingi sana za gharama kubwa, lakini ya kwanza ni Bentley Continental GT, hii gharama yake ni 202,500 USD. Lakini pia Burna ana Range Rover Autobiography SUV, hii gharama yake ni dola za Kimarekani 131,000. Lakini ana 2013 Ferrari 458 Italia, Gharama yake ni dola za Kimarekani 240,000. Ana Rolls Royce Dawn Convertible, gharama yake ni dola za Kimarekani 356,500, gharama ambayo inapelekea kuwa na ndinga zenye mkwanja mrefu ambayo ni 930,000 USD. Noma sana. Huyo ni wa nne bana. Watatu ni Cassper Nyovest. Cassper bana naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wanamiliki utajiri mkubwa sana, that's why ana ndinga nyingi za mkwanja mrefu, na ya kwanza ni Bentley Continental GTV8 ambayo gharama yake ni dola za Kimarekani 202,500. Noma sana. Ana Rolls Royce Wraith ambayo gharama yake ni dola za Kimarekani 343,350. Lakini pia Cassper ana 2020 McLaren GT ambayo gharama yake ni dola za Kimarekani 218,695. Lakini pia na Mercedes Benz V Class ambayo gharama yake ni dola za Kimarekani 91,800. Ana Ferrari 458 ambayo gharama yake ni dola za Kimarekani 249,496. Ana BMW 428 gharama yake ni dola za Kimarekani 45,200. Jumla ya hesabu ya hizo ndinga zote ni dola za Kimarekani 1,151,041. Aisee. Huyo ni Cassper Nyovest, anamiliki ndinga hizo ambazo ni mkwanja mrefu kinoma. Namba 2 bana imedondoka kwetu 255 Bongo, na aliyetutoa kimasomaso ni Simba Diamond Platnumz. Chibu Dangote ni pia anamiliki utajiri mkubwa sana kwa upande wa magari. So Dangote bana, yeye ndinga ya kwanza ambayo anayo na ni ya mkwanja mrefu sana ni Rolls Royce ya 2021 Cullinan Black Badge. Hii gharama yake ni dola za Kimarekani 563,000. Lakini pia ana Cadillac Escalade Black Edition dola za Kimarekani 150,000 ndo gharama yake. Lakini pia ana Cadillac Escalade Sky Captain gharama yake ni dola za Kimarekani 350,000. Lakini pia ana Toyota Land Cruiser gharama yake ni dola za Kimarekani 171,310. Ana BMW X6 gharama yake ni dola za Kimarekani 673,050. Lakini pia ana Toyota Land Cruiser TX ambayo gharama yake ni dola za Kimarekani 85,315, ambayo jumla ya thamani ya hizo ndinga zote utapata dola za Kimarekani 1,386,975. Noma sana. Diamond huyo katika nafasi ya pili. Pongezi ziende kwake na Watanzania kiujumla. Davido ndo msanii ambaye amekamata namba 1 akiwa na ndinga zenye thamani kubwa sana. Japo ana ndinga 4 tu, lakini thamani yake amewapita hata wenye ndinga 7 huko. Noma. So Davido bana na Lamborghini Aventador Sport Car. Hii gharama yake ni dola za Kimarekani 584,061. Aisee, noma. Ana 2 Mercedes Benz Maybach ya mwaka 2022 SUV, gharama ni dola za Kimarekani 760,000. Hatari. Lakini pia na Rolls Royce Cullinan ambayo gharama yake ni dola za Kimarekani 563,000. Na Bentley Bentayga gharama yake ni dola za Kimarekani milioni moja na elfu, I mean 177,000. Lakini pia jumla ya hizo ndinga zote za mtu mzima Davido kutoka pale Nigeria ni 1,924,761 USD. I say, Salute kwake Davido, hatari sana bana. Hiyo ndo listi ya wasanii 10 kutoka Afrika ambao wanamiliki ndinga za kifahari kinoma. Mimi naitwa Charles Keys, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani, au sio bana eh? Yao, chao chao.